Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na wimbo kionjo cha wimbo mpya kwake Diamond Platnumz, ambapo unaenda kutoka hivi karibuni, hatujui unatoka lini, lakini tayari uko mtaani. Kionjo chake kile kiko mtaani, watu wameshakipata challenge kama zote, na ni katikati ya vita, ni katikati ya janga, ni katikati ya tukio zito la Zuchu kuonekana kama ana ugomvi na Diamond Platnumz, lakini Diamond kuonesha kwamba hayo mambo hayamuumize kichwa, ameweza kuachia project ambapo Juma Lokole bwana pia kaposti
Wamekuzidi, wamemzidi huu
wanaosema wamekuzidi wamemzidi huu,
nyingi tatu.
labda vipini na zao nyingi tatu. Wacha nikusikilizisha hapa vizuri kabisa ili huo wimbo uweze kusikia kitu ambacho jamaa amekiimba.
Wamekuzidi, wamemzidi huu
Wamemzidi huu,
vibibi na nyingi tatu.
labda nyingi zao tatu,
Wakumezwa labda watemwe tu.
sio wa kutafunwa wala kumezwa, labda watemwe pu.
Wendo maiboringo kibinda koi
Anasema wendo maiboringo kibinda nkoi.
hoi kawe mtingo penzi letu rohoni
I say. Sasa Juma Lokole akaja akaandika kwamba mambo ni yapendayo katika hii dunia ni umbea na muziki.
mimi kifaki mimi
Mambo ni yapendayo katika hii dunia ni umbea na muziki.
watoto ndo nini
Tena wa Diamond Platnumz basi.
kunipa nipe mispendi kudondishiwa chini.
Anasema sasa anasema kwamba sasa si uachie huu wimbo Bigi. Juma Lokole bwana anasema huo wimbo Bigi auachie bwana. Maoni ya watu ni mengi hapa kwa Juma Lokole. Huyu akaja akasema nani kasikia sauti ya Zuchu jamani? Kama mimi. Huyu akaja akasema mmechanganyikiwa vibaya mno. Huyu akaja akasema chimbo la chambo la nani hilo jamani? Huyu akaja akasema Diamond Platnumz anajua sana jamani. Kwa sababu kwamba ndo maana mmeandamana, kwamba ndo maana mmeendana na Zuchu. Uswahili hapa uzungu kule. Huyu akaja akasema elewa kwanza ulichoandika. Huyu akaja akasema kwamba sisi tusiokuwa na kazi hello kwenye line. Huyu akaja akasema kwamba bwana we, kwa sababu kwamba anasema ndogo kwa wengi, kwamba ndogo kwa wengi watatu. Wema Sepetu kula chako jibu lako kuhusu wivu. Huyu akaja akasema kwamba nyimbo mbaya kama uvungwa. Huyu akaja akasema kwamba mkata viuno kwenye 1 na 2. Huyu akaja akasema basi bosi aache kula kucha jamani. Basi bosi aache kula kucha jamani. Huyu akaja akasema